Unalipa pesa, unalipa pesa, kila mtu anajielezea, anajielezea. Bahati nzuri na mimi nikalipiwa 100,000 kuingia mle. Kumbe mle ndani kumuona ni 500,000. 500,000. Atakayebisha abishe, lakini kumuona ni 500,000. Niliyekwenda naye akalipa 200,000, akaomba aingie na mimi akakataliwa, akanilipia 100,000. Una matatizo makubwa sana, familia yako ipo hatarini, nadhani leo ungeteketea. Akampiga tumboni mwenyewe anaponiambia, nikaona kitu kikubwa kimetoka. Hakuna kitu chochote kilichotoka. Akaambiwa milioni 6 huku na huku, wakaishia milioni 3. Ametoka nje ameshikiliwa, ananiambia nimpigie simu mwanae, tukaingiza milioni 3. Milioni 3 pamoja na 200,000 alizojilipia na 100,000 niliyolipiwa mimi, milioni 3 300,000. Tukaambiwa nabii anaingia katika misa.
Siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala.
Yani hiyo ni madhabahu, na madhabahu ile inaitwa madhabahu ya Bwana, wanaita madhabahu ya Bwana. Unaona, watu wanaenda pale, wanawake wanavuliwa nguo, wananyolewa mavuzi, yani sehemu zao za siri, wananyolewa nywele za sehemu za siri. Wakati ananyoa huyu anakuwa amekinga. Unaona, amekinga, anakishanyoa mitosha, anachukua mafuta hapa na mpaka huko sehemu za siri.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu katika jina kuu la Yesu Kristo mahali popote unaifuatilia chaneli yetu ya Steven MajaliwaTV. Ni mtumishi wa Mungu Steven Majaliwa, mchungaji na mwinjilisti. Ninakusalimu tena, ninakupenda. Lakini napenda kuendelea kutoa tahadhari na onyo katika kizazi tulicho nacho. Umeona namna manabii wale wanaofuatilia shuhuda ambazo zinaendelea kwenye Steven MajaliwaTV. Nimeelezea juu ya habari ya vitu vya kuzimu vinavyotenda kazi, mafuta upako. Umeona mashehe nao wanafanya miujiza, na ndio miujiza ambayo tuliifanya katika ulimwengu wa giza. Tulitengeneza maji, tulitengeneza mafuta, zipo chumvi, na kuna shuhuda nyingine tawaletea. Mtaona chumvi za upako ambazo mashehe wanatengeneza. Chumvi za upako zipo. Zinasomewa dua, visomo vya Kiarabu. Alafu Waislamu wao wanasema vile visomo ni dua za Mwenyezi Mungu. Ni dua za Mwenyezi Mungu, kwamba zikishasomewa visomo ndio Mungu, nguvu ya Mungu inakuwa imekaa kwenye yale mafuta, kwenye yale maji, kwenye zile chumvi. Alafu Wakristo tunasema ni maombi kwa jina la Yesu, kwamba unapoombea kitu kinapokea upako, unapoombea chumvi inapokea upako. Manabii hawa ndio wanawadanganya maelfu ya watu. Unapoombea kitambaa kinapokea upako. Na mafundisho mengi wamekuwa wakitumia maandiko ya kwenye Biblia. Mfano ukisoma kitabu cha Yakobo 5 kuanzia fungu la 4, anasema mtu wa kwenu akiwa ni mgonjwa, Paulo anamwambia Timotheo, anasema anamwambia Yakobo, mtu wa kwenu akiwa ni mgonjwa basi na aombe. Akiwa amezidiwa hali ni mbaya, basi awaite wazee wampake mafuta kwa jina la Bwana. Sikiliza, nimeelezea siri ya mafuta yalivyotumika Agano la Kale na yanavyotumika sasa Agano Jipya. Ni mafuta gani yanayozungumzwa pale? Kitabu cha Isaya 61. Biblia inasema, Yesu anasema, Roho wa Bwana i juu yangu, naye amenitia mafuta ili kuwatangazia habari njema, ili kuwatangazia wanyenyekevu habari njema. Anasema Roho wa Bwana i juu yangu. Maana yake Roho wa Mungu akishuka juu yako ni mafuta. Yesu hakutiwa mafuta ya upako, hakutembea na chupa za mafuta ya upako, hakutembea na vibuyu vya chumvi. Yesu hakutembea na vitambaa. Hakuna sehemu ambayo imeandikwa Yesu alitembea na vitambaa, Yesu alitembea na mafuta, Yesu alitembea na chumvi. Hakuna. Mafuta Agano Jipya ni Roho Mtakatifu. Wanatumia ile neno nimesema kule nyuma, wanatumia ile andiko kwenye Mathayo, Marko ile 6:13. Eti Yesu na wanafunzi wake wakaenda huko wakashinda huko wakiombea watu, wakitoa pepo na kuwapaka mafuta, na pepo wengi wakawatoka. Sikiliza, walianza kutoa pepo.
Alafu akawapaka mafuta walio wagonjwa na wakapata afya. Nisikilize. Mafuta hadi Yesu anakuja ilikuwa bado yanatumika. Mafuta yalitumika kama dawa. Dawa gani? Kama vile tunavyoona ointment au hizi cream, dawa hizi cream tunasema creams kama dawa za kupaka madonda, kama burning cream au white fluid cream ambazo mtu anapaka kwenye vibarango au kwenye madonda fulani. Kwa sababu Agano la Kale hizi dawa za kizungu zilikuwa hazijatengenezwa. Nisikilize hapo, utanielewa. Dawa za kizungu kwenye Agano la Kale zilikuwa hazijatengenezwa. Kwa hiyo walitumia mafuta, hasa mafuta ambayo yalikuwa mafuta yametengenezwa ya mzabibu na mafuta ya mzeituni, yalitumika kama dawa kutibu magonjwa, majeraha. Mfano mtu ameanguka, amejikwaa, ameumia. Ndio maana ukisoma kitabu cha Mathayo kama sisahau pale mfungu la sura ya 17 na mstari wa 33 utakutana na historia ya Yesu anawapa mfano wa mtu mmoja aliyekutana na wanyang'anyi, akapigwa, akajeruhiwa, akanyang'anywa mali zake. Alafu watu wakapita makuhani, yule mnyang'anyi akamwacha pale. Wakapita makuhani, wakampita, wakamwacha, wakapita watu mbalimbali Walawi, lakini akatokea Msamaria mmoja. Anasema akamchukua, akampaka mafuta na divai kwenye majeraha yake. Msikize vizuri. Alipompaka mafuta na divai, yule mtu akamchukua akamweka kwenye nini? Kwenye punda. Kwenye punda wake, akampeleka kwenye chumba, akaomba, akatafuta chumba mahali fulani, akakodi kile chumba, akawakabidhi wale watu wamtunze. Maana yake hapa alimpaka mafuta kwenye jeraha, maana yake mafuta ilikuwa ni dawa. Kitabu cha Kutoka kinazungumzia pia mafuta yalitumika kama chakula. Mafuta ya mzeituni pia ni chakula yakiwa pure, haina mchanganyiko wa vitu vya kichawi, hajasomewa visomo, hajachanganywa na dawa za kienyeji, ni chakula. Bwana Yesu asifiwe. Ni chakula. Hata mimi naweza nikayala. Hata wewe ukienda supermarket ukiyakuta mafuta ya mzeituni ambayo ni pure, ni chakula. Sasa nimeelezea kule yanachanganywa na mafuta zaidi ya 7, zaidi ya wengine wataalam zaidi waganga wanachanganya na mafuta 14, wengine mafuta 72, wanachanganya na vitu vya kichawi, mafuta ya miski, mafuta ya mzeituni, mafuta ya ngamia, mafuta ya mnyonyo, mafuta ya panguso, wanachanganya dawa za kila aina mle ndani na mafuta ya ng'ombe, ya mafuta ya kondoo, wanachanganya pia mafuta ya maiti. Ndio maana unaona viungo vya watu vinachukuliwa, watu wanauawa. Kama unakumbuka hapa katikati kuna watu wengi walikuwa wanachukuliwa viungo vyao, sehemu za siri, walikuwa wanachukua mapafu au maini, wanachukua macho, ulimi, wanachukua wanapeleka kukamua mafuta. Hizo kazi za kuzimu tumezifanya, hadi mafuta ya nyoka yanafanya kazi. Mwana wa Mungu, mwana wa Mungu, Mungu akusaidie. Tunahitaji neema kizazi hiki. Tuseme kwa lugha gani? Sisi tunakuambia ndio tumetoka huko. Nimekupa hadi shuhuda mbalimbali. Nenda Steven MajaliwaTV. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili uone taarifa nyingi na mafundisho mengi. Nimeelezea kule, unaona watu mashehe wanatumia mafuta kutoa pepo. Ukifungua tu ile chupa, mapepo yanalipuka. Watu kama kuna pepo linalipuka, watu wanaanguka. Na ili kuyazimisha yale mapepo unayapaka, tulikuwa tunawapaka tu kichwani, ukimpaka au kampa akanywa tayari ile pepo lakimbia, kwa sababu yale mafuta yana nguvu ya kureact na majini na yana uwezo wa kuamsha majini. Naomba tupone mwana wa Mungu. Kitabu cha Wathesalonike wa pili ile sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 6, Biblia inasema kwa maana ile siri ya kuasi inatenda kazi. Ile siri ya kuasi inatenda kazi. Na Mungu ameachilia nguvu ya uharibifu ili watu waiamini hiyo, kwa sababu hawakutaka kuiamini ile kweli wakapata kuokolewa. Leo nahubiri habari hizi, wanasema umeishiwa upako, hauna nguvu ya Mungu, lamkini ni wivu. Sawa, ni heri useme nina wivu, nimeishiwa upako, lakini sina upako wa mafuta wala wa maji wala vitambaa wala chumvi wala mawe. Hapana, upako nilionao ni wa Roho Mtakatifu. Maana Yesu alisema, na ishara hizi zitafuatana nao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, kwa jina langu wataweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya, kwa jina la Yesu. Ndio maana msingi wa mitume na manabii, kina Petro walifanya miujiza, kina Paulo walifanya miujiza, manabii wengi walifanya miujiza, lakini sio kwa maji wala kwa msingi wa chumvi wala vitambaa. Ulikuwa ni msingi wa neno la Kristo. Walikuwa wakifunga na kuomba. Nimesema hata Athari za vitu hivi zinaenda kunyonya nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya watu. Hata kama ulikuwa unafunga na kuomba, utakosa nguvu ya kufunga, utakosa nguvu ya maombi. Unashangaa ghafla unaanza kunyong'onyea, unadhoofika kiroho. Siku hadi siku unaanza kushuka. Inafika kipindi hata kufunga na kuomba utafunga. Hata wao wakati mwingine wanawaambia watu funge, funga siku tatu, watu tuombe, lakini hutakuwa na nguvu. Yaani ile ni hali ya kuaminisha watu kwamba na sisi ni watumishi wa Mungu. Na sio kwamba wakemei dhambi. Watu wengi walikuwa wanatumia hichi kipimo kwamba hawa watu hawakemei dhambi, hawafundishi utakatifu, neno la Mungu. Sikiliza, wanaitumia Biblia hiyo hiyo, na shetani anaijua Biblia kuliko unavyojua wewe. Alimwambia Yesu, kumbuka kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 4 fungu la kwanza. Alipopandishwa Yesu nyikani baada ya Roho Mtakatifu kumshukia, ametoka mto Yordani kubatizwa, anamwambia imeandikwa, badilisha jiwe hili liwe mkate. Imeandikwa, jitupe. Sikiliza, hili ni neno na ilikuwa imeandikwa kweli. Manake hata shetani analitumia neno kuwaharibu watu, kuwabatilisha watu, kuwatoa kwenye msingi wa Mungu watu, kuwaharibu watu. Anatumia neno. Ndio maana Biblia inasema kwenye kitabu cha Yakobo 1, Yakobo 4:7 inasemaje? Inasema, wapenzi, mtiini Mungu, mpingeni shetani naye atawakimbia. Kitabu cha Petro wa kwanza ile sura ya 5 fungu la 8 inasema, shetani kama simba aungurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze. Hawa manabii ni mbwa, ni ng'ombe, ni simba. Kama simba aungurumaye wanazunguka kule na kule kutafuta watu wawameze. Ukishakanyaga hiyo madhabahu, umesikia huyo mama sasa alikuwa ananihadisia kutoka Dar es Salaam Mbagala. Alipokanyaga kwenye madhabahu ya kuhani Musa, tayari akaunganishwa Freemason, akaunganishwa kuzimu. Mapepo yanamwambia tayari tumekuunganisha kwenye chama chetu, tukupeleke. Wapo watu wengi wako huko kwenye chama wameshaunganishwa kuzimu, tumewashaunganisha kuzimu. Alipokunywa tu maji mafuta, alipofika pale anasema kaona nyoka anamuingilia sehemu za siri. Baadaye anaambiwa tayari wewe ndio mke wa kuhani Musa, na usiwe na mume mwingine. Huyo mume wako na huyo kuhani Musa ndio wame zako, usiwe na mume mwingine. Na anasema akawa anasikia sauti zinamwambia tayari tunakupeleka kuzimu, tumekuunganisha na wengi tumewaunganisha. Tunahitaji akili. Yesu atusaidie. Sicheki kama mazuri. Nilinena kwa lugha siku mbili, Mungu ananiambia fichua siri hizi, maelfu ya watu wapate kuokolewa, maelfu ya watu wapate kuokolewa. Acha kutangatanga. Leo huko kwa Mwamposa, kesho huko kwa Kuhani Musa, kesho kutwa kwa kiboko ya chawi, kesho kutwa si kiboko ya chawi hapo ameanza kufichua siri zao baada ya kufukuzwa Tanzania. Na ndio maana hao watu kwanza hawana wake, wanaoa makahaba tu, haruhusi kukaa na mke. Ndio maana Mwamposa amechukua mke juzi tu, mwanamke, mke wa kwanza ambaye alijua siri zake alimwacha. Alimwacha yule mama, alisema mimi siwezi kukaa na mtu wa kuzimu, siwezi, akamwacha. Ndo amekaa miaka kadhaa, ndo akawa anafanya ukahaba tu na makahaba. Wana roho za Yezebeli. Biblia inasema kwa kitabu cha Ufunuo, hii ni roho ya Yezebeli, mama makahaba. Kitabu cha Ufunuo 16 kuanzia fungu la 6 mpaka 13 anasema, nikaona ile roho kama roho ya chura iliyotoka baharini kinywani mwa yule mnyama, yule joka wa zamani, na roho ya manabii wa uongo waliodanganya ulimwengu. Joka, mnyama, nabii wa uongo. Joka ni Lucifer. Manabii wa uongo wanatoka. Ile roho ya chura ni roho ya manabii wa uongo ambayo imepandwa duniani kuja kuharibu vizazi na vizazi. Nimesema kule kwenye shuhuda ambazo zinaendelea, manabii wa uongo wako aina tatu.
Pastor Steven Majaliwa.
Kuna nabii wa uongo aliyetengenezwa kutoka kuzimu. Hao watu wanaojichua wanatoa zile mbegu zao, wanafanya masturbation. Masturbation ni lango la kuzimu. Zile mbegu zinaenda zinatumika, wanazipeleka kwenye maabara za kuzimu, zinazalishwa, zinapandikizwa roho. Nitakuja somo linalofuata. Mungu akubariki sana. Amen.
Naomba watendakazi wote sogea hapa. Kama wewe ni mtendakazi Kitui Ruhusu, lamba chumvi nenda nje. Lamba chumvi nenda nje. Lamba hapa hapa nenda nje. Lamba chumvi nenda nje. Utachukua kwenye ulimi wako. Haya, watu wengine wote panga foleni hapa. Wewe chukua chumvi. Chukua chumvi. Mstari mmoja, watoto kaa pembeni pale.
Bado haujasema, utasema. Ya kichwa yake ilivyopinda mwehu. Naitwa kiboko ya wachawi, babake na manabii. Togos. Mabibi na mabwana, watoto wa kiboko ya wachawi, maisha yanaendelea. Sikiliza, mimi siombei watu bure. Maombi ya bure unaweza ombewa na wazazi wako. Ukija kutafuta miujiza kwangu, kuja na pesa, na hilo halina mjadala. Sasa kabla hujakasirika waanze kuandika comment za ajabu ajabu, kumbuka nyumba ya baba yako imetoboka, nenda kaijenge kwanza, alafu uje tuanze kuzungumza.
Na siku zote matusi hawezi kushika dola.
Hata bwana, hata we mwenyewe inauma, bado niko na ninyi.
Unaona tukana mtu anashika dola.
Bado haujasema, utasema. Ya kichwa yake ilivyopinda mwehu. Na mtazamaji, ni kiboko ya wachawi. Kwanza nimenenepa. Kwanza nimenenepa, maisha huku ni mazuri. Wakati najenga haujachangia hata 100. Hizi zote ni pesa zangu, haujachangia hata 10. Hapo nikikwambia lipa kiingilio 500,000, unaenda kuambia uko wenu wote mzima, unaniita mwizi. Iba na wewe kama ni rahisi. Kwa hiyo tuko hapa bado nasubiri vile viingilio vyenu, nimevimisi sana. Zile 500,000 500,000. Nimezimisi kwa kweli kwa ajili ya maendeleo ya kazi hapa Lubumbashi. Najua wanaonipenda watatoa tu, sio kwamba ukitoa unakuwa mjinga. Wajinga ni wale ambao hawatoi. Mungu akubariki, tukutane hapa Lubumbashi, maisha yaendelee. Bebe vitu vyake aende, usirudi tena hapa. Star hapa ni mimi, haujui nimepambana vipi kufika hapa. Nikikuweka hapa kuwa na adabu. Nakuja kuvimba hapa. Naitwa kiboko ya wachawi. Au nijui vizuri? Haujasema amina vizuri?
Amina.
Haujaongea amina vizuri?
Amina.
Sijakusikia vizuri. Wewe unijui. Unijui vizuri. Unijui vizuri. Unijui vizuri. Namuona amekaa hapa. Mimi nahubiri amevimba tu.
Pale tunaenda kwa mshirikina mwingine anaitwa Moses, yuko pale Kimara Temboni. Moses unamjua Moses yule wa Moshi, yule wa Moshi Moses yuko na huduma yake pale Kimara Temboni pale, na yeye alikuwa anaanza kujiita kiboko ya wachawi. Akaendaga siku moja kufanya mkutano mmoja pale Mbagala, akaenda ngoja niwape story, nilikuwa sijawahi kuwapeaga, ngoja niwapee nayo. Yule wa Kimara yule Moses, ngoja niwape story, nilikuwa sijawahi kuwapeaga, ngoja niwapee nayo. Yule wa Kimara yule Moses wa Kimara yule ana kiingilio milioni 5, mjinga yule. Huyu anaandika hapa, Victor anasema Moses wa kiingilio milioni 5. Umeona za kwangu zilikuwa 500,000, lakini yule wa Kimara 5 million.